Jamani, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watu wa Tanga ambao ndo wenyeji wa shughuli hii kutoka Pangani, uchangamfu wenu niliouzoea mkiwa Tanga na mkifika Dar es Salaam kumbe unabadilika. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. That's good, I like that. Ndugu washiriki, awali ya yote naomba kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na uhai na kutuwezesha kukutana hapa leo usiku kwenye tukio muhimu lililopewa jina la Pangani Investment Forum. Naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya ofisi chini ya uongozi wa Mheshimiwa Majaliwa Majaliwa kuwashukuru sana Tanzania Investment Center TIC kwa kushirikiana na wadau wake, Bodi ya Utalii pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya wa Pangani kwa kunialika kuweza kushiriki pamoja nanyi usiku huu katika kutangaza fursa zilizoko Pangani. Wakati nikiwa jimboni nilipata simu ya Mheshimiwa Juma Aweso, waziri wa maji, ambaye ni mbunge wa jimbo la Pangani, akiniomba kushiriki pamoja nanyi kwenye uzinduzi wa leo, na akaniambia ninaomba sana uje mwenyewe. Nilitamani kutafuta waziri mwingine nimuombe aniwakilishe kwa sababu nilikuwa na majukumu mengine bunge jimboni. Lakini kutokana na ukweli kwamba mbunge wenu watu wa Pangani Juma Aweso ni mtu rahimu, mtu mwema, mchapakazi na anafanya kazi kubwa sana ya kuwapelekea maji wa Tanzania na kumtua ndoo mwanamke. Niliheshimu wito wake, na kwa sababu ni mdogo wangu niliona nisimvunje moyo. Kwa hiyo leo nimetoka Bukombe, nimekuja na salamu kwenu watu wa Pangani kutoka kwa watu wa Bukombe, wanakusalimieni sana na wanawatakia kila la heri. Nikiwa hapa nimepokea simu ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na majukumu mengine aliyonipa kufanya leo, nimemjulisha kuwa niko pamoja nanyi. Amenituma salamu nyingi sana kwenu na anawatakieni usiku mwema wakati mkitangaza fursa zilizoko wilaya ya Pangani, na ameniambia hongereni sana kwa kuandaa tukio hili muhimu. Ndugu wana Pangani, naomba kwa mara nyingine niwashukuru sana wote mlioacha shughuli zenu mkaamua kuja kuungana na watu wa Pangani usiku wa leo kwa ajili ya kuja kujionea fursa zilizoko wilayani Pangani, kuzitangaza kwa pamoja, kufanya mjadala wa kitaifa na mjadala mpana. Na kwa ubunifu wenu wa kutokufanya mambo haya Pangani, mkaona mfunge safari mje Dar es Salaam ili mje mjadili kwenye lango la nchi yetu fursa zilizoko Pangani. Ubunifu huu ni wa kupongezwa sana, na naamini baada ya kutoka hapa mtaona mabadiliko makubwa, na ni imani yangu washiriki wote mtatoa mchango wenu wa kuitangaza Pangani na kutumia fursa hizo za utalii kwenda kuitembelea Pangani. Hongereni sana. Kwa namna ya pekee, ninapomalizia pongezi zangu, nikupongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Pangani, Mheshimiwa Zainab, kwanza kwa ubunifu huu ulioufanya pamoja na wenzako, lakini pili kwa kuamua kwa makusudi kuwaleta Watanzania kutoka kwenye sekta mbalimbali na kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali zilizo kwenye wizara zetu kuamua kuandaa jambo hili. Ninafahamu nchi yetu inayo makongamano mengi yanayoandaliwa karibu kila wilaya, na hivi karibuni tulikuwa na makongamano kadhaa ambayo tumeyafanya kwenye maeneo mbalimbali, lakini kongamano la leo bila shaka limeandaliwa kwa ubunifu mzuri, na kwa hiyo tunakupongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na ni imani yangu wakuu wa wilaya mliopo mmepewa changamoto. Bila shaka Karagwe na wewe utaenda kuanzisha kitu chako. Sasa sijui utakuja na Senene Forum au kahawa au chochote. Wa Dar es Salaam wewe sijui utakuja na Biashara Forum, vyovyote vile, ili mradi tutangaze fursa tulizonazo. Ndugu washiriki, ninatambua kuwa uwepo wenu leo utawapa fursa ya kubadilishana mawazo, kubadilishana uzoefu, lakini muhimu sana kuanzisha mtandao wa mawasiliano baina ya watu wa Pangani Na watu wengine kutoka maeneo mbalimbali ikiwemo ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu. Ninaomba tulitumie kongamano hili kwa faida kubwa ya kuikumbuka Pangani, lakini kubadilishana mawasiliano ili fursa zilizoko Pangani ambazo haziko mahali pengine tuwashawishi watu wengine kuzifata Pangani, na zile ambazo haziko Pangani tutumie fursa hili kwa ajili ya kuwaalika watu wengine kwenye maeneo ambako ziko. Ninaomba nichukue nafasi hii vile vile kuwapongeza tena Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kuwa washirika wakubwa na taasisi zake zote, kituo chetu cha uwekezaji nchini kwa kuona umuhimu wa kushiriki wenyewe kwenye shughuli hii. Unajua, kwa kawaida tunapenda kushughulika na mambo makubwa tukiacha madogo madogo. Nataka nirudie hilo. Tunapenda kushughulika na mambo makubwa tunaacha madogo madogo. Tunapenda kuweka msukumo mkubwa kwenye mambo makubwa ya kitaifa, tunaacha ya chini waliko watu. Kama wilaya zote zingekuwa na ubunifu wa kufanya matukio ndani ya wilaya hizo, imani yangu wizara na zenyewe zingepunguziwa mzigo wa kufikiri kwa niaba ya wilaya. Kwa hiyo nataka nitoe wito kwamba sisi tuliomo serikalini, wilaya zinazobuni na kuja na ubunifu wa namna hii, tuwaunge mkono, tuwaone ni wenzetu na wala sio washindani wa mawazo. Kwa sababu iko changamoto, akiwaza mdogo mkubwa anaona umenitime, hili jambo nilipaswa kufanya mimi. Kufanya hivyo tunachelewesha. Ni lazima wote tufikiri kuona tunasukuma mbele ndoto ya Mheshimiwa Rais, ili Mheshimiwa Rais afikiri mambo makubwa madogo madogo, akishuka akute sisi tumeshayamaliza, kwa sababu tunao ushirikiano mkubwa. Mfano huu ni mfano mzuri, na nimefurahi kumwona mkurugenzi mwenyewe wa bodi ya utalii amekuja, nimefurahi kuwaona TIC wenyewe wamekuja, nimefurahi kuona maliasili wenyewe wamekuja, nimefurahi kuona uchukuzi wamekuja, lakini na mwenye duka lake Chama cha Mapinduzi mwenye ilani amekuja mwenyewe. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunaheshimu mambo yanayofanywa kwenye wilaya zetu ili tuweze kukuza ubunifu wa viongozi tulionao kwenye ngazi za wilaya, ngazi za mikoa na hatimaye kuwa na mambo makubwa kwenye ngazi ya taifa. Kwa nataka nitoe wito kwetu wote tulioko serikalini, yale yatakayojadiliwa hapa, yale yatakayosemwa hapa, tukayafanyie kazi na twende tukatekeleze kusudio la Mheshimiwa Rais la kukuza utalii ndani ya nchi yetu. Ndugu washiriki, kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais amekuwa kinara wa kutangaza utalii wa nchi yetu. Kazi hii hawezi kuifanya peke yake. Hivyo ni wajibu kwetu sisi wote tulioko kwenye nafasi zetu mbalimbali, ngazi za wilaya, ngazi za mikoa, taasisi za serikali, wakala zinazojitegemea, wote kwa pamoja kuungana kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais za kutangaza utalii, ili utalii wetu uwe mbadala wa kuleta fedha za kigeni na kukuza uchumi wetu na kuongeza ajira kwa watu wetu. Haya mambo hayawezi kutokea kama tutabakia watazamaji wa kusubiri Mheshimiwa Rais peke yake abuni afanye, wakati sisi wasaidizi wake tupo, tutakuwa tunamchelewesha Mheshimiwa Rais. Na ni imani yangu hiki kilichofanyika leo ni kielelezo na kiashiria kwamba wote tutafanya kazi ya kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais za kukuza utalii wa nchi yetu. Ndugu zangu, kwa sababu shughuli hii sio shughuli ya hotuba, na kwa sababu shughuli hii sio shughuli ya kusema, ni shughuli ya kukongamana. It is an investment forum, a forum where people meet, dialogue, discuss na baadaye kuja na mapendekezo au maoni ya nini kifanyike ili kuboresha. Pangani inafanyika kuwa mfano tu usiku wa leo. Imani yangu mambo kama haya tutaendelea kuyafanya kwenye maeneo mengine. Ningependa nisichukue muda mrefu kuwa na maneno mengi ya kusema. Nirudie tena wito wa Mheshimiwa Rais ambao amekuwa akituambia wakati wote sisi tulio wasaidizi wake. Twendeni tukawahudumie Watanzania. Twendeni tukawasikilize Watanzania walioko mbali na makao makuu ya wilaya, walioko vijijini, wale ambao wanategemea mipango ya serikali kwa ajili ya kujiondolea umaskini. Twende tukawasaidie hao. Tusiangalie hali zao, tuwasaidie kwa namna yoyote ambayo walivyo, ili watoke kwenye umaskini wawe na maisha bora. Mheshimiwa Rais anajenga miundombinu ya kuwaletea maendeleo watu wake. Mkuu wa wilaya ameeleza fedha na mabilioni yaliyopelekwa kwenye wilaya ya Pangani.
Imani yangu kila mkuu wa wilaya ungempa nafasi ya kusema nini amefanya Mheshimiwa Rais kwenye eneo lako, mngeona mabilioni ya pesa yanayopelekwa kwenye wilaya kwa ajili ya kuwaletea maendeleo watu wetu. Niwaombe wote tulioko hapa tutumie fursa hii ya kuwasaidia Watanzania kuwaondoa kwenye umaskini. Kila mtu mahali pake atimize wajibu wake, asisubiri kutumwa, jitume. Huwa napenda kuambia kama kuna kazi yako unapaswa kuifanya, ifanye, usisubiri mtu kukutuma. Ukisubiri mtu kukutuma, hata ikifanyika hutasifiwa wewe, atasifiwa aliyekutuma, wakati ni kazi ilikuwa ya kwako. Kwa hiyo nawapongeza sana wale ambao hamkusubiri kutumwa kuandaa mambo haya, mmefanya wenyewe, mmeshirikisha wenzenu. Imani yangu tutakuwa na joint effort ya kusukuma hili jambo kwenda mbele, na mwisho wa siku tuwe na Tanzania iliyo bora zaidi, Tanzania ambayo Mheshimiwa Rais anaota iwepo. Na sisi tunaamini kwa nguvu alionayo Mheshimiwa Rais, kwa msukumo anaouweka, Tanzania itapiga hatua kwenye nyanza zote za utalii, lakini kwenye nyanja nyingine vile vile. Nataka niwashukuru sana na niwapongeze sana kwa kuanzisha scholarship ya kufundisha watoto utalii. Leo hapa tumegawa scholarship 20 kwa ajili ya vijana wetu. Niwaombe vijana wote mliopata scholarship hizi mwende mkasome. Narudia kwa sauti ya pole pole kama mzazi, mwende mkasome. Mwende mkasome. Jamani, mwende mkasome. Fedha hizi wamejinyima badala ya kufanya jambo jingine. Wamekupeni ninyi ili mwende mkasome, mje mwasaidie Watanzania wengine. Kwa maneno mengine, fedha hizi zimewekwa kama uwekezaji kwa ajili ya kupata zaidi kesho badala ya leo. Badala ya kuchonga dawati kwa ajili ya watoto, wamejinyima, wamekupeni ninyi mwende mkasome kwenye chuo cha utalii. Natamani mkifika pale shuleni mwende mkasome kwa hasira, mjione kama watu mliotumwa na nchi kwenda kupambana kwa ajili ya nchi yenu. Kama mnatoka Pangani, muangalie wanapangani wanavyosubiri matokeo na vyeti vyenu na utaalamu wenu kwa ajili ya kuja kuwasaidia kukuza utalii. Nendeni mkasome, nendeni mkatie bidii, na kwa chuo na wanachuo na wakufunzi, wapokeeni kwa upendo vijana hawa, wafundisheni waje waimarishe utalii kwenye nchi yetu. Utalii umekuwa kasi tulionayo na kasi ambayo Mheshimiwa Rais ameihubiri kwenye nchi yetu imekuza sana utalii. Kielelezo cha kutoa scholarship hii ni maandalizi ya kupokea wageni wengi zaidi, kuwahudumia kwa viwango vya kimataifa, ili wakitoka hapa wakienda waendako watutangaze, wakawe mabalozi wetu, wasiwe watu wa kushuhudia mambo mabaya. Vijana, nendeni mkasome. Narudia tena, mliopewa scholarship, nendeni mkasome. Kama unamjua yuko hapa jirani au yuko nyumbani, mwandikie message, mwambie umepewa scholarship, nenda kasome. Usiende kushangaa, nenda kasome. Tunachotaka, tunahitaji matokeo tuweze kukuza utalii wetu. Ndugu zangu, ninarudia tena kusema kuwa ninawapongeza sana wote mlioshiriki, wale wote mliosema kabla yangu, wizara zilizosema kabla yangu, taasisi zilizosema kabla yangu, kwa kujenga msingi wa yale mtakayokuja kujadiliana hapa. Sasa kwa sababu mimi ni mwanasiasa na nachelea kuwachosha na sasa ni usiku, natamani mnikubalie nifanye kazi niliyoitiwa hapa ya kufanya. Hayo niliyosema mwanzo, Waarabu wanasema ni mukadima, ni utangulizi tu. Na mukadima ruhafla, yani mkuu wa sherehe hii alikuwa anatafsiri kila hatua. Mkiongea kwa Kiswahili anatafsiri kwa Kiingereza. Ninaamini baada ya hapa atawatafsiria wasioelewa. Lakini natamani tukienzi Kiswahili chetu ili hii lugha iwe biashara ya kimataifa, kama ni lugha inayotumika kwenye Jumuiya ya Afrika.